Mungu akubariki sana, uendelee na moyo huo dada yangu yani. Mungu akupe na moyo wa kibinadamu.
Amina, amina. Si unajua kila kitu kina mwisho.
Ya kweli kila kitu kina mwisho, lakini na mimi nilikuwa naomba Mungu akunjue leo dada yangu, nao nikunjulie.
Ah, si nikwambia nitakusaidia.
Hata kama kesho kesho kutwa nibariki na mimi niwe kama wao wenzangu, unaonea donge ujue.
Nitakusaidia Chinga. Utakuwa tu. Mm?
Unaonea donge jinsi ulivyong'aa, na mimi nataka kung'aa na mimi dadangu, niwe kama binadamu.
Mungu atakusaidia. Mimi nitakusaidia wala usijali.
Mungu akubariki sana.
Umenielewa Chinga?
Mungu akubariki sana, akupe riziki za kila siku na uzima wa kutosha milele kwa milele dadangu.
Mm.
Uishi kwa amani, akuepushe matatizo, ajali mbaya, malazi mabaya, uchovu, uvivu akuepushe nayo, akuwekee nguvu, uzidi kusafa, uzidi kututafuta vijana wenye hali duni kama sisi dadangu.
Amina. Amina. Amina, amina. Amina, amina, amina.
Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe.
Nyie watu na nyie mna nafasi nyingine ya kuishi.
Watu ndo sisi. Sema ndo tushapotea kama hivyo.
Ah, lakini mna uwezo wa kurudi na maisha yakaendelea. Si umewaona washikaji?
Da, mimi nishapotea.
Mababa ya maana kabisa.
Naomba Mungu anijalie nibadilike bwana.
Chinga tulimwambia siku nyingi sana aje tumsaidie. Chinga akaja hapa tukaongea. Baada ya kuongea hapo alikuwa amevaa kikofia. Chinga akaondoka, akugeuka tena nyuma, akurudi. Sasa leo anapita hapa ananiambia alikuwa ameenda jela. Ilikuwaje?
Jamaa alidai kwamba ndio hivyo, mimi kwenye panapita, kumbe pale kwa mjomba nilipokuwa nimepita pale palivunjwa pakaibiwa.
Eh, eh,
Kwa hiyo jamaa alipodai waliiba jiko, akaiba masufuria, wakamwibia vyombo vyake, maskrepa yake, wengi waliapitia.
eh, ndio
Kwa hiyo mimi sasa nilipita kama mwokotaji tu. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda kupita mimi akanikuta.
kelele. Ehe, ehe,
Aliponikuta akaniambia upo chini ya ulinzi, akanikamata, aliponikamata akanipiga piga.
huyo jamaa wewe ulikuwa unapenda kupita pita hiyo mitaa?
Ya mitaa ilikuwa sipiti pita, lakini siku nilipita kutokana na ndio sababu mimi kila njia napita ili niyapate makopo.
Ah, kwa hata hakujui.
Anijui, simjui, kusema kweli.
Eh, jumba bovu ikakuangukia.
Akaniangukia.
Aha.
Nikamuelezea kwamba mimi sina chochote na sijaiba na mimi sina tabia ya kuiba, angalia mfuko wangu nilivyo navyo.
Mitaa gani hiyo?
Kule kule Kibugumo.
Okay.
Na usimtupe mtu kule.
Mm. Aha.
Kwa hiyo yule jamaa akasema hamna, mimi nakwambia wewe ndio wenyewe wenyewe. Kwa hiyo utanieleza nani vitu vyangu nani kachukua, na wewe ndio utanionyesha vitu vyangu wapi vilipo.
Mm. Mm.
Na mimi nikaa sasa sina ujanja na yeye.
Eh.
Akanikamata, alivyonikamata akanipeleka kituoni. Aliponimpeleka kituoni ndio kama hivyo tena, akanifundia kesi ya kufanyaje?
Mhm. Ya wizi.
Ya wizi.
Mm.
Na mimi sio mwizi, nikawa tumeenda pale, tumeenda moja kwa moja kituoni pale, nimelala kama wiki mbili tatu hivi.
Mm.
Baada ya wiki mbili tatu kutokana nilikosa mdhamini, au sio?
Mm.
Nikabidi nalalamika huku na huku, nalalamika, wakanipeleka mahakamani.
Mm.
Waliponipeleka mahakamani, wakanisomea somea staka na nini.
Mm.
Ushahidi kweli kusema kweli ulikokuwa hamna na vidhibiti vilikokuwa hamna wala nini. Mheshimiwa hakimu pale alipokamua bwana akanipangia tarehe ya kuja tena mahakamani kuja kusikilizwa shtaka langu.
Mdhamini yuko wapi?
Mdhamini sina, nilikuwa hapo.
Mhm.
Kwa hiyo hapo kadandia gari nikaondoka mazingira huko jela anakoishi watu Keko.
Ukadandia gari wapi? Segerea. Ah, ukaenda Keko.
Baada
Keko lakini waga nasikia pikniki tu.
pikiniki lakini sio kuzuri kwa sababu mazingira
E, lakini si ndo jela tena. Yaani kisha jela jela tu.
ni kweli akikukuta basi una jinsi utapelekwa jela yote utakaa.
Mhm. Mbona mnacheka jela? Keko si mnasemaga pikniki nyie?
Kwa nilivyo, kwa hiyo
Keko si mnasemaga ni Sheratoni nyie?
sio Sheratoni na nini mateso, hamna amani.
Wanasema Keko Sheratoni, gorofa, kuna gorofa.
Jela mpendezi mtu dadangu.
Jela jela. Ehe, ukakaa muda gani?
Jela jela jela. Nimekaa kama miezi miwili na wiki tatu.
Mhm.
Huku na huku nilipokuja tena kwenye tarehe nyingine ile, kusema kweli mheshimiwa hakimu akafikiria ile shtaka langu na malalamiko yangu na maelezo yangu.
Mhm.
Akaona kweli mimi nimesingiziwa hapo sikuiba.
Mhm.
Akanitia hatiani, akaniambia mshtakiwa upo nje ya uhuru sasa hivi.
Kwa hiyo ukaachiwa hapo. Kwa kifungu ngapi mnasemaga kile?
Nikaachiwa. Sijui kifungo 22 110 na ngapi sijui.
Waga kifungu gani huwa kinawaachia kile?
225 ya kifungo cha 225 ya mheshimiwa pale kanionea huruma, kanisaidia kutokana na malalamiko yangu, na mimi sina ndugu, kanisaidia nikatoka.
225. Ah, okay. Kwa hiyo 225 kakutema baba. Eh. Ehe. Ehe.
Nilipotoka ndo kama hivyo naendelea tena na mazingira yangu sina hivi.
Mm. Kwa hiyo sasa ulitoka. Na kule jela ulikuwa uvuti.
Na jela ilikuwa sivuti.
Na ndio maana umenenepa, unajua umenenepa, naona mkono.
Nibadilika mkono kona.
Hivi ulikuwa unajidunga, ulikuwa unavuta ulivyoondoka?
Mimi nilijidunga kama siku mbili tatu hivi, nikaona maumivu yanazingua nikaacha.
Eh. Ah, kwa hiyo ulivyoenda jela ulikuwa unavuta.
Jela ilikuwa sivuti.
Ah, yani kabla ya kwenda jela ulikuwa unavuta.
Nilikuwa navuta
Ah, kwa sasa ulivyo umekaa jela mwezi
miezi miwili na wiki tatu.
tayari hata arosto imeshaisha. Sasa ulivyorudi nini kimekufanya uendelee kuvuta wakati ulitakiwa uache tu?
Ishapungua.
Au ulitakiwa hata uje hapa uombe uendelee kukaza?
Yani nilisahau.
Ah?
Nilisahau kusema ukweli, nilisahau kwamba huko soba kuna zamani nini nilipewa ofa kuingia kusaidiwa.
Ulisahau nini sasa? Ah, sasa yani wewe kwa nini sasa mwenyewe kwanza umevuta sasa?
Vuta kutokana na vishawishi na pale nilipokuwa ninakaa maeneo ya nilifikia kule nilikuwa nikwambia jela.
Umetoka lini jela?
Nimetoka ile Ramadhani, kama chungu cha 25 hivi.
Ndio umetoka.
Ndio nimetoka.
Sasa si ungekaza tu Chinga, rafiki yangu, ungekaza tu. Umeshaweza kukaa miezi miwili na wiki ngapi? Si ungeendelea tu kukomaa?
Kishawishi kichwa nikuta kukaa maskani ile na ambayo wale wanaovuta ambapo Tandavamba si ndio kijiwe chetu.
Ah. Kwa hiyo ukaenda kukaa Tandavamba ukajikuta umevuta.
Kwa hiyo pale ndio nilikuwa nalala pale, naamka pale, nakuja mtaani nabeba roba naokota chupa na kulala ndo pale. Sasa hatima yake tena nikawa nao nakaa nayo wote, kushoto na mteja, kulia na mteja, na anavuta kwa mimoshi dabo dabo ikawa inanigonga gonga. Na mimi tena ndio ikawa sina jinsi hata kujitetea kusema ile nikae pembeni siwezi. Nikawa nimekaa tu na wanangu ushanitembezea na ndo kama hivyo nimekuja kuta.
Ina maana wewe ulikuwa ukumbuke kama mimi nishakupa ofa.
Nikaja kukumbuka yani ambapo kwamba sasa ndo ile nishaona da au naenda sasa hapa nilikuwa nimesio hivi tena. Nilikuwa sasa hivi nipo mbali nikifikiria kina Mwanawani, kina Babu Shauri wengi mwasaidia walikuwa sasa hivi walipo kwa hali yao nzuri.
Kina basi.
Na kina Abasi, yani nilifikiria jinsi walivyonionyesha jinsi nilivyokawaona na mimi nikavutiwa kweli, nikasema da, na mimi sasa hivi nipo vizuri. Na hata kama miradi ingekuwa naendelea na miradi nisingekuwa na kushinda kule.
Sasa leo umeshaokota chupa mara ngapi toka asubuhi? Nina roba lako hilo. Hili roba la ngapi?
Hilo bali la pili.
Ah, kwa ushaokota asubuhi. Umeokota kilo ngapi?
Asubuhi nimezunguka zunguka nimeokota nikapata kama kilo 20 shilingi 6,000.
Ambayo ni shilingi ngapi? Kilo siku hizi 300. Sasa hiyo ya kilo 20 si sio mchezo hiyo.
6,000 nikapata. Ndio kama hivyo shughuli yake ndefu lilijaa hilo.
Mara meni maana yake uende lesi sana.
Selenge nyingi na hapo nilikuwa napita nagonga kwenye mageti ya watu, nagonga naomba. Wanaambia bwana, jana Jumamosi, jana Jumapili jana watu wamebeba sana takataka, kwa hiyo hamna, wananipa mawili matatu hivyo hivyo, naondoka naenda sehemu nyingine nagonga hivyo hivyo, akanipa vidumu, akanipa vikibovu kibovu, basi nikajisikia mzigo nimepata kama hivi.
Umechoka maisha ndugu yangu?
Maisha kusema kweli ya kutembea na kuna roba kutwa kucha kila siku nimechoka.
Umechoka.
Na isitoshe kukaa pamoja na wale jamaa pale Tandavamba nimechoka kusema kweli.
Na unga
Na unga wenyewe isitoshe pia nao umenikifu na umenichosha.
unasema,
Nasema unga kusema kweli umenichosha na nimeuchoka.
hebu sema tena.
Nasema hivi, yani kuhusu drugs aka plama. Yani mimi maisha yangu mimi kama nitapata bahati tena dadangu tanisaidia, sitoenda tena kuvuta kule.
Umechoka kuvuta unga.
Nimechoka, najisikia vibaya, nimechoka kuvuta unga.
Una unga hauna mpango au si?
Hauna mpango shana, anatumia hela nyingi, afu faida sipati, familia yangu siwasiliana nao.
Leo umevuta mara ngapi?
Nimevuta hii mara ya kwanza nimevuta asubuhi.
Sasa unaonaje ndio iwe hiyo hiyo, yani ndio iwe hiyo hiyo moja.
Leo hii moja.
Yani ndio hiyo hiyo, yani kuanzia sasa hivi twende tukayaache hayo mambo. Yani uingie pale.
Sawa. Mgongoni.
Uingie ndani ya Sober House pale. Unaonaje? Mimi nikusaidie kwa sababu si ulisha mara ya kwanza nafasi ikakimbia.
Ni kweli.
Unajua hizi nafasi za hivi, nafasi za dhahabu huwa haziji mara nyingi eh. Iko siku utakuja upate kesi kubwa afu useme ningejua ningemkubalia dada pale pale.
Hazijitokezi kweli. Ni kweli.
Si ndio? Sasa unaonaje sasa hivi ndo tukienda sasa?
Ni sasa. Nimekubali.
Eh? Kwa hiyo hili roba tunalibwaga.
Nimekubali.
Bwana Rama, bwana njoo hili roba tupa huko bwana.
Ile roba. Sikiliza na sana.
Ah tusikilize nini?
Tulitupe.
Hatutupi, tunakuhifadhia pale. Tutaenda kuuza, tutaenda kuuza, tutaenda kuuza, tutakupa.
Nipate kwa baadaye. Au utaenda kuuza?
Tutaenda kuuza. Tutauza, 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 tutakuletea hela.
Kama utaenda kuuza sawa. Kama utaenda kuuza
Tutauza au sio? Tutaenda kuuza.
sawa.
Tutaenda kuuza afu mtaenda kumpimia eh?
Nitumia
Mwende hilo roba mkampimie afu mumletee hela yake.
inshallah.
Kwa hiyo bwana Chinga sasa unaenda kuanza maisha mapya. Kwanza nipe 5 kwanza.
Nashukuru sana. Dadangu hizi hapa zote, yani 10 zote nakukabidhi.
Yani 5 hizo. Nimenipa 10 zote.
100% zote nakukabidhi.
Aya, se Chinga mimi naamini wewe unaenda kuwa mtu mwingine.
Amina dadangu. Rashid naitwa Rashid.
Bwana Rashidi, jamani mnamuona Bwana Rashidi?
Rashid nipo hapa. Rashid Adi ni mtuchi mimi na kochi.
Bwana Rashidi?
Adi ni mtuchi mimi na kochi.
Bwana Rashidi Mtuti bini Ako.
Rashid Adi ni mtuchi.
Bwana Rashidi Adi ni Mtuchi.
Ukoo na kochi.
Ukoo na coach. Bwana Rashidi, umeona washikaji wanavyokushangilia pale.
Kusini.
Yaani wote wanataka na wewe uende.
Furahi sana.
Basi twende safari ya kwenda ndani.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Bwana Rashidi mdogo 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 mdogo.
Bana dada bana dada bana, dada miongozo.
Eh? Njoo.
Miongozo.
Njoo kwanza upate miongozo bana kwa Bwana Frank.
Miongozo bana, miongozo, miongozo. Usumbufu si hatutaki. Hilo la kwanza. Una changamoto tu taarifa.
Alafu kitu kingine Chinga, usifike tena huko ndani tena watu wakakushikashika masikio tena. Umenielewa?
Hapana.
Wewe si umeniomba mwenyewe na umekuja mwenyewe na umechoka.
Kweli. Nimechoka.
Umeniambia umechoka.
Kweli.
Umeniambia umechoka, si ndio?
Kweli.
Yes, sasa kama umechoka, Kama umechoka basi huo umechoka kweli.
Na
So tena oh, mimi nifungulieni hilo balangu nililiacha nje.
Nimechoka kweli. Ah, hiyo roba kama mtasema mtaenda kuuza mtanipatia pata hela sabuni sabuni kidogo.
Hamna shida, watauza, tutakupatia sabuni nini, dawa ya meno, wala usikonde.
Inshallah. Na kulala chai chai.
Jingine dada, majukumu.
Aya, sasa mambo ya majukumu mtu akishapata, twende twende. Twende.
Akipona majukumu.
Ukipona majukumu lazima.
Akipona bana majukumu.
Majukumu na
Au sio?
Kuna shughuli shambani, kuna kuni hapa za
Huyu jembe huyu. Wewe si jembe kabisa.
mi genge lolote mzuka.
kupasuka.
Yani we genge lote unakaa.
Mi genge shamba, genge shoka, genge kupika, genge
Twenzetu twende. Yani twende, yani we genge jiko hapo.
mimi bwana jibu yangu sio poa bwana.
Genge jiko shuka utakuwa na bwana Chuga.
Mimi kikubwa nipone, niwe fresh safi, nipe unga sumu itoke mwilini, afu nipe kazi afu uone stori yangu.
Unga utoke mwilini. Nipe tano, nipe tano nyingine, nipe tano. Twende.
TV nakupa hivi. Nashukuru kwa hilo na watangulizi wangu.
Ala twende, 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 twende.
Kwa hiyo dadangu haina kuuaga tena.
Uwage vipi tena ndugu yangu? Uwageje? Hebu nikuulize, mpaka tena uwageje? We twende ndani kwanza.
Niuage tena. Ukataka niuage nini?
Tutadiscuss hapo hapo ndani ya geti mambo ya kuuaga. Kuuaga tena ndani ya geti ukishafika hapo na mambo mengine yataendelea.
Nilale. Sawa.
Bwana uno bwana, mkaribishe mtu wenu bwana. Karibu bwana. Anaitwa bwana Rashidi. Rashidi Chinga.
Mimi nampongeza sana
Sema Rashidi nilikuwa sijaona ndala. Hebu njoo. Rashidi nilikuwa sijaona hapo mguu papa mguu nguru. Hii mguu papa mguu papa mguu nguru hii.
Dadangu, kutokana na mazingira yenyewe tunaoishi.
Sasa ukikumbuka hiyo mguu papa mguu nguru inabidi uwe unakaza kweli kweli.
Inshallah.
Haya, karibu bwana.
Nashukuru dadangu, sema fanya mazingira ni.
Wow, usikonde usikonde usikonde. Bwana Rashidi ndo hivyo ameshafika na mguu papa mguu nguru.
Madam za kazi.
Huyo ndo security. Anazuia zuia vijana wasikimbie.
Yaani bwana Rashidi mimi nampongeza bwana kwa maamuzi aliyochukua, maamuzi mazuri.
Sana.
Aje kuanza maisha mapya bila kutumia kama sisi wenzake.
Ya bila kutumia mihadarati. Si kama nyie mmeweza. Sasa yeye anashindwaje?
Haswa hainawezekana.
Sema akapokelewa na mikwala ya meneja. So mchezo.
Matokeo tunataka tuone matokeo yenye faida.
Matokeo chanya.
Matokeo yenye faida.
Matokeo chanya. So
Tumekusaidia umepona, baada ya kupona utatusaidia wewe, utatusaidieje?
nini kinafuatia? Nini kinafuatia baada ya kupona?
Inabidi kuwajibika
Sawa sawa jamani, karibuni Sober House. Jamaa ndo kaisha ingia hivyo. Yaani kama mchezo tu maisha yake yanakwenda kubadilika. Roba liko wapi ile roba jamani, roba?
ila hapo jikoni.
Roba ndo limeshatupwa hapo. Limeshakuwa kuni. Mmedumbukiza kwenye kuni tena. Limekuwa la kuwashia moto. Haya, roba ndo kama lile pale roba. Ila hapo. Watu wamepata makopo ya kuwashia moto.
Huko chinga ukiliweka huko watapita manani.
Watalipitia watu, shauri yenu.
Mm.
Basi haya jamani. Hii ni Sober House TV na mimi ni Pili Misana. Asante.